Hatuna muda wa kujiuliza, hatuna muda wa kuzungumza maneno mengi. Huu ni muda ambao matendo yanakwenda kuzungumza. Hatimaye ile siku ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu hatimaye imeweza kuwadia. Nasema kwamba imeweza kuwadia kwa sababu leo ndiyo siku ambayo watani kutoka pale Kariakoo wanakwenda kukutana. Ni Yanga dhidi ya Simba. Mechi kubwa kwa upande wa kocha mpya ndani ya Yanga, Romain Folz. Tayari ameandaa kikosi chake ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumpa kile ambacho anakihitaji, yani kuwafurahisha mashabiki na wao kwa upande wa viongozi kumwamini zaidi. Sasa tayari nina kikosi hapa cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza moja kwa moja dhidi ya Simba. Sasa kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi, nikukumbushe hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga dhidi ya Simba. Golini yupo Djigui Diarra, golikipa huyu kutoka pale nchini Mali. Hii ndiyo ambayo tunasema kwamba ni ngome ya mwisho kwa upande wa mabingwa hawa watetezi. Ni golikipa ambaye amekuwa na utulivu mkubwa langoni, lakini pia ni golikipa ambaye ana uwezo mzuri wa kuweza kuanzisha mashambulizi. Kwa upande wa kocha Romain Folz, atakuwa akimtegemea kulinda lango na kuzuia mashuti ambayo yatakuwa yakipigwa na washambuliaji wa klabu ya Simba. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Kwa upande wa Mwenda naweza nikasema kwamba ni beki ambaye naweza nikasema kwamba ana kasi, lakini pia kwa upande wa kocha atakuwa akimhitaji Israel Patrick Mwenda kupandisha timu, lakini pia na kushuka chini kwa wakati, lakini pia atakuwa akitumika zaidi kupiga cross ambazo zitakuwa ni sahihi kwa upande wa washambuliaji ambao watakuwa wakisimama kwenye eneo la katikati. Lakini pia Shadrack Isaka Boka yuko kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Shadrack Boka tunafahamu ni beki mwenye nguvu, lakini pia ana uwezo mzuri wa kuweza kusoma mchezo. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea kulinda upande wa kushoto, lakini pia kuanzisha mashambulizi kutokana na kasi yake ambayo amekuwa nayo mara zote. Lakini pia kwenye upande wa beki wa katikati yupo Dickson Job. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu ni beki ambaye anajulikana kwa ukali, lakini pia na umakini zaidi. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea kulinda zaidi kwenye upande wa safu ya ulinzi na kuweza kuongoza safu hiyo, kwa sababu yeye ndiye ambaye atashikilia kitambaa cha unahodha. Wakati huo pia Ibrahim Bacca atakwenda kusimama moja kwa moja kwenye eneo hilo. Huyu anajulikana kutokana na tackling zake, lakini pia kwa upande wa kocha atakuwa akimhitaji kushirikiana vizuri na Dickson Job kulingana na combination nzuri ambayo wamekuwa wakitengeneza mara zote. Upande wa viungo wa kati yupo Moussa Barakonte. Huyu atakuwa kiungo mkabaji. Huyu tunasema kwamba ni mpambanaji, lakini pia amekuwa anashuka chini kweli kweli. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea zaidi kuvunja mashambulizi kwa upande wa Simba na kuhakikisha timu inatawala kwenye eneo la katikati. Moussa Barakonte, usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga. Wakati huo pia Mudathir Yahya yeye atasimama moja kwa moja kwenye eneo la kiungo. Tunasema kwamba kiungo wa kati, yani box to box midfield. Huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, ana uwezo wa kusamaza mipira, lakini pia ana uwezo wa kusukuma timu kwenye eneo la mbele. Kwa upande wa kocha atakuwa akimtegemea zaidi kuunganisha mashambulizi kulingana na kile ambacho amekuwa akikionyesha mara zote. Wakati huo pia Pacome Zouzoua atakwenda kusimama kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa Pacome ni mbunifu, ana uwezo wa kusimama kwenye eneo lolote, ana vision nzuri, lakini pia ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho. Kwa upande wa kocha, yeye ndiye ambaye atakuwa akimtegemea zaidi kuwa playmaker ambaye ana uwezo wa kubadilisha mchezo muda wowote. Lakini pia kwenye upande wa winga wa pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudribble mpira vizuri, ana uwezo wa kukaa na mpira, lakini pia kwa upande wa kocha atakuwa akimtumia zaidi kupasua kwenye upande wa pembeni kushoto kulingana na vile ambavyo Yanga watakuwa wakitawala mchezo. Wakati huo pia Celestine Ecua yeye atasimama kwenye eneo la winga pembeni kushoto. Tunafahamu kasi yake, ana uwezo wa kuingia ndani, ana uwezo wa kutafuta nafasi, ana uwezo wa kufunga. Huyu ndio key kwenye eneo la mbele kulingana na vile ambavyo atakuwa anacheza. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube yeye atasimama kwenye eneo la mwisho. Huyu ni mshambuliaji hatari mwenye uwezo wa kusimama kwenye eneo la katikati, lakini pia hata kwenye eneo la pembeni ana uwezo wa kusimama na kuweza kupiga cross. Ni mchezaji ambaye atakuwa na mpango mzuri. Ukiangalia kimfumo ni 4-2-3-1, lakini wakiwa na tawara wana uwezo wa kusimama kwenye ule mfumo tunasema kwamba wa 4-2-2-2 kulingana na aina ya timu namna ambavyo itakavyokuwa.